Mfuatiliaji wetu wa Mvumo TV, hii hapa ni Mvumo TV kama kawaida, tunavuma kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Godson Jackson, na kwenye upande wa tetesi za soka hapa nchini Tanzania ni kwamba Waziri Junior bado hajasaini mkataba na klabu soka ya Singida Black Star, na ofa yao ya mkataba wa miaka 2 na masuala binafsi yaliyokubaliwa shakamilika, na kinachosubiriwa ni pesa iingie kwenye akaunti ya bwana mkubwa, anazungumzia Waziri Junior. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe amethibitisha kwamba wataanza maboresho ya kikosi chao cha msimu unaokuja ikifika mwezi Juli mwaka huu, na Kamwe amefunguka kwamba nani ataondoka nani atabaki ndani ya klabu ya soka ya Yanga itafahamika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu hapa. Lakini pia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, utakumbuka kwamba waliachana na kiungo wake mshambuliaji Luis Jose Miquissone raia pale nchini Msumbiji kwa kumpa thank you, lakini pia imeachana na baadhi ya nyota wengine akiwemo John Bocco, lakini pia wameachana na mtu kama Saido Ntibazonkiza, kuna Shabani Idi Chilunda pamoja na Kennedy Juma ambaye anacheza katika eneo la backline. Lakini pia klabu soka ya Simba, kingine ambacho kimewafanya kachana na Luis Jose Miquissone ni kwamba imeachana na nyota huyo ambaye ameshindwa kufanya vyema tangu jiunge na klabu ya soka ya Simba akitokea klabu ya soka ya National Real msimu uliopita. Lakini mabosi wa klabu ya soka ya Azam FC wamekamilisha dili la kumbakisha golikipa Mohamed Mustafa kutoka klabu ya soka Al Merrikh, na inaelezwa kwamba tayari amesaini mkataba wa miaka 2 na kilichobaki ni biashara baina ya klabu hiyo pamoja na klabu ya soka ya Al Merrikh. Lakini klabu ya soka ya Tanzania Prisons itamuongezea mkataba, imemwongezea mkataba wa miaka 2 golikipa wake Yona Amos ambaye alikuwa na ubora wa hali ya juu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Na mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba msimu uliopita wanamkumbuka kweli kweli uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Lakini pale pale klabu ya soka Simba ni kwamba Simba wameendelea kuisuka upya timu yao kwa kuachana na wachezaji wengine wengi kama alivyotaja, lakini wameweza kumsajili Lameck Lawi ambaye ni beki wakati kutoka klabu ya soka ya Tanzania Prisons mara baada ya kuachana na beki wakati Kennedy Juma. Lakini pia Ismail Mgunda amejiunga na klabu ya soka Mashujaa kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea klabu ya soka ya Singida Black Star. Mgunda ajiunga na klabu ya soka Black Star, zamani klabu ya soka EF, akitokea klabu ya soka ya Tanzania Prisons ikiwa ni mwaka jana mwezi Juli. Lakini pia mlinzi tegemeo wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Che Malone sasa ni kwamba ameanzisha mtifuano akifosi aondoke ndani ya klabu ya soka ya Simba, na inaelezwa kwamba jamaa ana furaha ndani ya klabu hiyo ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikitajwa kuhitaji saini ya Che Malone ikiwemo klabu ya soka ya Futures ya pale nchini Misri, na jamaa inaonekana kabisa kwamba pale klabu ya soka ya Simba ni kama hataki kuendelea kubaki msimu unaokuja, japokuwa viongozi wa klabu ya soka Simba anapambana ili kuweza kumpa nafasi. Lakini utakumbuka pia klabu ya soka ya Pamba ambayo ina maskani yake pale mkoani Mwanza ilitangaza kumaliza mkataba na viongozi pamoja na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Pamba, ikiwa ni pamoja na benchi lote la ufundi pamoja na wachezaji wake ambao aliweza kuipandisha timu hiyo daraja na kupanda ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Coastal Union itaachana na mchezaji wake Ronald Beakeu. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso au Burkinabe na klabu ya soka ya FC Saint Eloi Lupopo ya pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Valentini Nouma kwa ajili ya kuweza kuboresha katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini klabu ya soka ya Coastal ipo kwenye mazungumzo na beki wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Juma Shabani. Unakumbuka kwamba mkongomani huyu amekuwa nje ya uwanja takriban msimu mmoja bila kuwa na timu baada ya kuachana na klabu ya soka ya Yanga ambayo alitumikia kuanzia msimu wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2023, nazungumzia misimu takriban miwili. Lakini klabu ya soka ya Ken Gold ipo katika mazungumzo ya kumsajili kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Lipuli Wanapaliongo pale mkoani Iringa, klabu ya soka Mbeya Kwanza, Polisi Tanzania na klabu ya soka Dodoma Jiji, Jimmy Shoji ambaye Inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Ken Gold ambao wamepanda ligi kuu wanataka kumsajili huyo jamaa. Lakini pia klabu ya soka ya Costa ipo kwenye mazungumzo na beki mzoefu Kevin Ondani ili akajiunga na klabu hiyo, ambao utakumbuka kwamba Kevin Ondani inaelezwa kwamba anaenda kuziba nafasi ya Lameck Lawi ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini vilabu vya Dodoma Jiji, Mashujaa na klabu ya soka JKT Tanzania vinapigania au vinapigana vikumbo kuweza kuinasa saini ya kiungo Nasoro Kapama ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ambayo imeshuka daraja. Lakini klabu ya soka Ken Gold ipo katika mazungumzo na makocha wawili raia wa Uganda, inazungumzia Abdalla Mubiru na Matias Luleli kuweza kupata saini ya mmoja kwenda kuifundisha klabu hiyo ambayo itakuwa ligi kuu msimu unaokuja. Dodoma Jiji imemtambulisha rasmi kocha Mecky Maxime kama kocha wao mkuu ambaye utakumbuka kwamba kwa upande wa Mecky Maxime alikuwa kocha klabu ya soka ya Singida Black Star au klabu ya soka ya EF zamani. Lakini kocha wa Namungo FC Mwinyi Zahera anaangalia uwezekano wa kuweza kumsajili kiungo Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Coastal ya pale mkoani Tanga au jijini Tanga. Lakini kocha klabu ya soka ya Kagera Sugar Fred Felix Minziro ameweza kuagiza viongozi wa klabu hiyo kuweza kumrudisha mshambuliaji wake wa zamani Yusufu Mhilu mara baada ya klabu yake ya Geita Gold kuweza kushuka daraja. Bwana, ni moja ya stori kubwa ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kikubwa zaidi endelea kufuatilia Mvumo TV kwa habari mbalimbali ambazo tunaziweka hapa. Mimi naitwa Godson Jackson.